Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya iliyokuwa njema. Na hapa nasi kama itakuwa kuna mwingine ana swali au maswali, lakini pia wakati huo huo, wakati tukisubiria Shekhe, mimi hapo hapo kidogo na sehemu ya kuongezea katika swali, ijapokuwa hili itakiwa nimuulize imamu wangu, alafu kisha ndo yeye Sheikh Suleiman pale, alafu kisha ndio anipe amri au anipe mwongozo kwamba hivi kutokana na hii hali ya watu kuingia misikitini na mabango ya matangazo ya pombe, matangazo ya kamari, mambo ambayo yameharamishwa wazi wazi, hivi shekhe, kama endapo tukiamua kuwapiga marufuku wale wote, kila yule ambaye anakuja na tangazo la mbet fulana yake, basi tunaambiwa marufuku kuingia hapa msikitini, au cha kufanya ni kwamba nenda kabadilishe nguo. Huenda inawezekana akaenda hapo machinga akanunua fulana yake ya shilingi 1000 akavaa kaja msikitini, au kama akaenda msikiti mwingine. Kwa hiyo ninachozungumzia au ninachotaka kujua kwamba ile hali ya kwamba tuambie ni marufuku kuingia na nguo kama hiyo, je, hili vipi?
Taban, alivaa bango la kamari asiingie msikitini. Amri mzuri, jambo zuri sana hilo. Ni zuri kwa sababu utakuwa unamsaidia yeye na pia unawasaidia wengine wasifanye vitu kama hivyo. Nadhani hata baadhi ya misikiti ipo washafanya hivyo tayari. Misikiti mingi naiona. Nikabanga kabisa ukivaa nguo hizi na nguo za wamezichapa zile nguo zipo pale nje ya msikiti. Ukivaa hizo usiingie huko ndani. Kwa kama hilo litafanyika ni bora zaidi na ni vizuri lifanyike hilo. Hasa kwa zama hizi mtu akiona tabu hivyo ataacha. Kwa utakuwa umemsaidia sana. Inshallah.
Sawa, sheria haijakataza hivyo. Sasa itabaki tu hekima yake imamu pale Sheikh Suleiman Nasr, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Ehe, swali kwa hapa au itakuwa hatuna maswali tena kwa hapa? Lipo swali? Naam, karibu. Tutalifanya kuwa ndio swali hilo la kwanza na ndio hilo la mwisho kwa upande wa sisi ambao tuko hadhiri hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu litaenda kuhusia zaidi swala la imani. Ustazi hapo kazungumzia kwamba Waislamu au mtu yoyote inabidi tujikite katika imani. Sasa mimi nitaenda kwenye aya ya inaposema nini, fawailul lil musalli alladhina hum an salatihim sahun walladhina hum yuraun. Kwamba ole wao wale wenye kuswali huku wakijionesha. Sasa swali nasema hivi, mtu mashuhuri, tukizungumzia kwamba mashuhuri yani mtu maarufu, labda watu maarufu tunawafahamu. Je, huyu mtu maarufu wakati huu akiwa anafanya ibada huku akijirekodi akimaanisha kwamba mimi si maarufu, hebu nifanye ibada ili watu wanione nao wanigeze. Je, sasa hapa nataka nipate kujua kwa wale ambao wanamfuatisha yule mtu maarufu, je, hapa nani mwenye hukumu, yule aliyofanya kujirekodi ama yule aliyofuatisha?
Asante. Mtu maarufu anajirekodi anaposwali. Je, anajionesha? Ndio hivyo swali lako. Au hajioneshi? Swali lako liko hivyo mahali. Innamal a'malu binniyati. Innamal a'malu binniyati. Kama lengo lake watu wamuone, lengo lake kujionesha, atakuwa amepata hasara. Kama lengo ni kuelimisha watu, atafanikiwa, atapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anaangalia nyoyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum Nia yako ni nini? Kwa ajili kodi upate umaarufu, watu wakujue, wakusikie, hiyo itakuwa ni dhambi. Lakini malengo na una elimu nayo na kwa vile sasa dunia imekuwa ni rahisi kuwafikia watu, ukatumia nyenzo hiyo kuwafikia watu, kuelimisha, hamna dhambi, utakuwa umepata thawabu kubwa kabisa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innamal a'malu binniyat. Wallahu wa rasuluhu a'lam.